Je, dili hili litawezekana? Yes, tunafahamu miaka ya hivi karibuni kulikuwa na mvutano kati ya Marekani na China hususan katika mtandao wa TikTok. Tumekuja kuona kwamba Marekani wanakuwa wanauhofia sana mtandao wa TikTok ambao una watumiaji zaidi ya milioni 177 kutokea Marekani, na wakihofia mambo yao ya kiusalama na taarifa za watu binafsi kutokea huko Marekani, na Marekani wakijaribu mara kadhaa kutaka kununua mtandao huo, kwa sababu tumekuja kuona 2020 kupitia kampuni ya Oracle ambayo inamilikiwa na Larry Ellison, tajiri namba moja duniani kwa hivi sasa, walijaribu kwenda kubidi kwenda kununua mtandao huo, na China mwisho wa siku alikataa hilo dili na ikapelekea mtandao wa TikTok kufungiwa katika nchi ya Marekani. Lakini siku za hivi karibuni tumekuja kuona kwamba yes, mtandao huo ili dili kama linaweza likawezekana, kwa sababu tumekuja kuona kampuni hiyo tena ya Oracle Cloud ipo katikati ya dili hili, na tumekuja kuona maafisa mbalimbali kutokea kampuni ya TikTok na Oracle Cloud wakiwa wanazungumzia dili hili, na siku za hivi karibuni tumekuja kuona kwamba Ijumaa ndio inaweza ikawa ni siku ya mwisho kutoa final say kwamba yes, hili dili limekubalika au bado. Na sana sana tumekuja kuona kwa sababu gani, tumekuja kuona hata Rais Donald Trump wa Marekani katika Twitter yake ya juzi alikuja kutweet akiwa analizungumzia swala hili hili kwamba yes, inawezekana hili dili likakuwepo, na tunafahamu kwamba katika siku ya Ijumaa watakutana kati ya Rais wa China Rais Xi Jinping na Rais wa Marekani Donald Trump kuzungumzia vitu mbalimbali, kwa sababu tunafahamu siku za hivi karibuni China na Marekani wamekuwa ni nchi ambazo hazina mahusiano mazuri, na katika majadiliano ambayo na katika majadiliano na mada mbalimbali ambazo zitahusu nchi hizi pande zote mbili, tunafahamu kwamba ni biashara kati ya China na Marekani zitaenda kuzungumziwa hapo, masuala ya teknolojia, tunafahamu mambo ya artificial intelligence, mambo ya semiconductor yataenda kuzungumziwa katika kongamano hilo ambao watakutana, lakini vile vile ataenda kuzungumzia masuala ya utakatishaji pesa wa nchi hizi mbili, ni jinsi gani wanaweza wakaenda kusaidia, na inakuja kutoa matumaini kwa watu wa Marekani. Kwa sababu gani? Tunafahamu siku za hivi karibuni mtandao huu umekuwa ukipigwa vitwa sana, muda mwingine ukienda ukiwa unafungiwa na watu wakiwa wanakosa hizo huduma, na lakini siku za hivi karibuni yes, tumekuja kuona kabisa kwamba hili dili linawezekana likakamilika na ikawapelekea watu wa Marekani kuwa huru na mtandao wa TikTok, kwa sababu utakuwa unamilikiwa na kampuni kutokea Marekani ya Oracle Cloud. Na tumekuja kuona ni jinsi gani kwamba hii kampuni siku za hivi karibuni imekuwa ikifanya vizuri katika soko la hisa la sehemu mbalimbali duniani, kwa sababu tumekuja kuona Larry Ellison alikuwa ameibuka kuwa ndo tajiri namba moja duniani baada ya kumpiku Elon Musk, na yeye ndo yupo katikati ya dili hili la katikati ya mtandao wa TikTok kununuliwa au kuhamishwa umiliki wake kutokea kampuni kutokea kule China Hong Kong na kuja katika nchi ya Marekani.